Baada ya mapumziko mafupi, sasa tunaenda mada ya pili ambayo inasema hivi: je, unajipongezaje pale ambapo unakuwa unafanya jambo zuri?
Mimi nikiwa nimefanya kitu kizuri, yaani naweza nikajipongeza kwa namna yoyote ile, inategemeana eh? Vitu vya kujipongeza ni vingi. Hapana, mimi situmii.
Kweli unaonekana
Mimi sio mtumiaji na sio mnywaji.
Kweli.
Kwa hiyo naweza nikajipongeza, labda naweza nikanunua kitu kizuri, hata kama ni chakula, nikaamua kutoka. Yaani nyumbani kuna chakula naweza nikapikiwa nikala, ila tu kwa vile nimefanya kitu kizuri, naweza nikatoka nikaenda nikala hoteli kubwa, Nikajitoa out mimi mwenyewe.
Ukajitoa out.
Nitaangalia na kampani yangu, sawa eh? Ambapo tutaenda tutakaa, tutakula, tutakunywa kama ni soft drink zile. Basi nimeshajipongeza, sitakuwa na lingine la ziada. Kama nina mtaji mkubwa, naweza hata nikajinunulia usafiri wangu, kwamba najipongeza kwa sababu hiki kitu lazima niweke kumbukumbu kwamba nilinunua hiki kitu baada ya kufanya kitu fulani kizuri.
Umeona sasa.
Kwa hiyo hiyo ndio mimi naweza nikajipongeza kwa namna hiyo.
Mheshimiwa, hapo unajipongezaje?
Mimi binafsi ninapofanya jambo zuri,
Kama unanunua kiwanja ya watoto,
huwa naita familia yangu pale na wanafamilia ambao wako mbali na mimi, tunakaa nyumbani kwa pamoja, tunakwenda hapo kanisani kidogo, kuna kitu kinaitwa kushukuru. Tunaenda kushukuru pale kanisani, tunatoa sadaka kushukuru Mungu kwa kile kizuri tumepata. Alafu tukirudi nyumbani, tunakuwa pameandaliwa kitu kizuri, tunakula kwa pamoja, tunafurahi, baadaye tunatawanyika.
Mimi nikifanya kitu kizuri, nikifanikiwa, huwa naalika ndugu zangu, marafiki zangu, tunafanya kisherehe kidogo kwa kitu kizuri nilichokifanya.
Sasa utakuwa unanialika hata mimi sasa.
Ushakuwa ndugu yangu.
Sawa sawa kabisa, kwa sababu wewe umeshakuwa jamaa yangu, lazima nitakualika.
Ndio. Sasa.
Wewe hapo.
Asante. Mimi pongezi zangu kubwa, kitu cha kwanza hasa nikivuta kumbukumbu ya kwanza pindi nimetoka form 4 naenda form 6 nimefaulu. Kitu cha kwanza kabisa, kwanza ni kwenda kumshukuru Mungu kwa dini yangu mimi, kwenda kumshukuru kwanza Mungu kwa kuweka rakaa mbili. Baada ya hapo kwenda hotelini na rafiki zangu kwenda kupata kipapatio. Hicho ndio kikubwa zaidi ambacho nakifanya kuanzia ya hatua ya kwanza kwenda form 6 na ya kwenda chuo pia ilikuwa ni hivyo. Sio kwa kutumia ile mambo.
Napiga chapati ya maji.
Mbona watu wengi huwa tunawaona jamani kwenye mabaa huko watu
Kipapatio.
Hiyo nayo ni sehemu, hiyo nayo ni sehemu, hiyo nayo ni sehemu,
wanajipongeza.
Hiyo nao ni sehemu.
hiyo nayo ni sehemu ya kujipongeza.
Hatuwezi tukasema kwamba
Ndio maana kwamba hatua ya kwanza unaenda kwa Mungu, ya pili ndio unaenda sasa kugonga mivinyo yenyewe.
We.
Mama kule.
Mungu alafu mivinyo.
Mimi kwanza namshukuru Mungu, natoa sadaka, kisha nasoma maulidi, naalika watoto wa chuo, nasoma dua, basi namshukuru Mungu.
Mama. Unakuwa umeshajipongeza hapo. Ehe, kule.
Mimi siko tofauti sana na mama hapa. Ni sana sana ni kumuomba Mungu kwa lile ambalo umelifanya, kwa sababu kujipongeza sio mpaka ununue gari. Hata ukinunua gari inakuwa tayari ushafanya jambo zuri. Ina maana kikubwa ni kwenda kumuomba Mungu kwa kile ambacho amekupatia. Pamoja unapokipata kidogo unashukuru, lakini unatakiwa uende mbali zaidi. Unaona, uende sehemu ile ambayo anaombewa Mungu, kaombe Mungu, umshukuru kwa kile ambacho amekupa. Lakini sio kwamba umepata ile basi ndio wewe unaenda kukaa unamwaga pombe bia kwa kwenda mbele. Hiyo kwa kweli hiyo haipendezi.
Hapo sijaona hata moja inaenda tofauti na hiyo ya kusema anaenda kutoa sadaka. Hapo kaja ile.
Sema tutakutana nao tu siku Masai.
Nisikie ngoja nisikie ile pale.
Mimi huwaga najipongeza kutokana na mazingira ya mafanikio. Kama nilipata hela nitaenda nitanunua saa sina, nitanunua saa nitakumbuka kwamba saa hii nilinunua nilipopata kitu fulani. Ila kama hivi kwenye masuala yangu mengine, labda mfano kwenye sanaa, tukimaliza mafunzo huwa tunaandaga party, tunafanya ile party. Kwa hiyo hapo kwenye party kila mtu atakunywa anachokipenda. Kama soda atakunywa soda, kama pombe atakunywa pombe, ndo mnakuwa mnajipongeza kwa staili hiyo.
Unajua Fadila, nikwambie kitu moja. Tunaweza tukakaa tukasema sisi tunafanya hivi, kumbe sio hivi. Sisi tunafanya hivi, kumbe hawana sasa.
Kwa hiyo wenzetu na wenyewe wana akili zao tofauti.
Yeye ndio sasa.
Ndio tukawaone sasa hao.
Tuwaone wenyewe tu kama wanafanya fanyaje. Halo. Sabara mhani. Baba. Ya. Ya. Endele. Oya ya. Oye. Oya. Nanu oya oya ya. Mbuzi yangu inesa. Mbuzi yangu inesa. Inesa bila hata matanyiti.
Oya. Oya, oya. Mbuzi yangu inazaa nanu oya. Mbuzi yangu inazaa, mbuzi inazaa. Mbuzi yangu inazaa, mbuzi inazaa. Nilikuwa na mbuzi, oya, mbuzi yangu inazaa, mbuzi yangu inazaa, mbuzi yangu inazaa.
Oa vipi blaza? Oa vipi blaza?
Mbuzi yangu inazaa.
Oa vipi blaza?
Ai, mbuzi yangu inazaa. Oya, mbuzi yangu inazaa.
Oa unanijua mimi?
Hamna.
Wewe unanijua mimi? Wewe unanijua mimi? Unanijua mimi?
Oya, hapana.
Ha? Nikuongeze nyingine?
Hamna, natosa.
Hizi ngapi?
10,000.
Mara hizi jiangalie wewe bwege.
600,000. Ana basi kama mara oyo. Sitare yangu ya kusherekea mbuzi inazaa ni kusia hapa hapa. Naona Star TV. Furaha yangu wote ya kusherekea mbuzi inazaa ni kusa hapa hapa. Hata mbuzi ni kwa kama ile ya kukuna naye nasi. Hiyo ndio ukweli sasa. Hiyo ambayo naona hapo ndio iko hivyo. Tuendelee na mada yetu.
Lakini unajua katika maisha haya kila mtu ana utafutaji wake. Kwa hiyo mwingine anawezekana utafutaji wake una njia tofauti na Mungu. Wapo. Unaona eh? Wanaenda kwenye vichochoro vingine lakini hawajui kwamba hata huko alikokwenda Mungu katia mkono wake ndo kapata hiyo. Lakini katika kusherehekea kwa lile alilolipata haendi tena kwa sababu imani yake haimpi kwamba amepata kupitia Mungu. Imani yake inampa amepata kupitia pembeni. Kwa hiyo anaita wenzie wale wanakaa kwenye mabaa, wanapiga pombe mpaka asubuhi. Sasa siku kikishatoka mkononi ndo anaanza sasa kukumbuka, ah, kumbe kuna Mungu.
Oh.
Ndo anaanza kwenda sasa labda kanisani.
Kwa akipata anajisahaulisha kwanza, anajifanya kama
Ehe. Anajifanya kama vile, lakini baadaye ndo anajua kumbe kuna msikiti nikaombe Mungu, ah, kumbe kuna kanisani niende. Ndio iko hivyo.
Unajua hata maandiko kwenye Biblia kuna mahali pamesema fungu la 10, 10% ya pato lako la mwezi ile sio la kwako, linatakiwa ni la sadaka, sio? Sasa Watanzania wengi nadhani tunashindwa kufanikiwa kwa sababu tunakula mpaka fungu la 10 ambalo sio la kwetu. Ndio maana unaona Waarabu wanafanikiwa sana kwa sababu fungu la 10 sio la kwao.
Kama tunakula kodi na maana kwamba ile ni kodi ya
Ile wanasema ya Kaisari ni ya kodi ya serikali, lakini kuna fungu la 10 ambalo ni inaenda sadaka kanisani. Yaani ile unapokula unajiumiza wewe mwenyewe.
nakula kanisa hii.
Ndio maana Waarabu wanafanikiwa, hata Wahindi unaona kila Ijumaa wanagawagawa vitu mjini kule, ile ndio fungu la 10 wanatoa pale. Sasa sisi tunashindwa kufanikiwa aidha kutokana na jiografia zinazotuzunguka na shida shida zetu hizi. Lakini Mungu kwanza. Ukitanguliza Mungu mbele, Masai huwezi kufanikiwa sana.
Wewe nilikukuza mbali sana. Liko vile ambayo nisema hivi. Unanikumbusha na siku yangu mmoja alisema siku hiyo inakuwa maisha inakuwa mambo inakuwa ngumu, akasema ah, nikipata hela sasa, kwa sababu sitoi sadaka, nikipata hela nagawa katikati, nusu naomba Mungu, nusu nabaki naye, natoa sadaka nabaki na hivi. Si akaokota 2,000. Akasema Mungu njanja enekata ilikuwa 4,000 hii. Enekata mbili yake kwa juu eneniwachia mbili hapo. Ndio nikumbusha mtu anakula mpaka fungu ya 30 ya 30 ya 10. Tembelea kurasa yetu ya Facebook, toa hoja yako hapo. Na kama wewe ni mmoja kati ya wale ambao unajipongeza kwa namna ambayo furaha imezidi, unakula mpaka mbegu, andika hapo, usiogope kuweka hapo ati unaona aibu, hapana. Mwakwambia ile ingine.
Ile nyingine ni ya kuwapeleka kwenye Buzz Pop kwa kujua nini ambacho tunakwenda kujadili kesho. Masai umenishtukizia.
Yaani kutupa haraka.
Tukaangalie Buzz Pop.
Uhali gani mwana Minibuzz, na hii ni Buzz Pop. Mada yetu ya kesho inasema, je, msongo wa mawazo ni chanzo cha uhalifu? Nikupeleke mtaani tupate maoni ya wananchi.
Yaani kila kitu kinaenda na mazoea. Yaani sio msongo wa mawazo ndio unaosababisha mtu akawa mwizi au akaua.
Mhalifu atakuwa ni mhalifu tu, kwa sababu mawazo hayakusababishi wewe ukawa uhalifu ukashindwa kufanya mambo mengine useme nikafanya uhalifu.
Mambo mengi ya kuweza kufanya akaweza akapambana nayo, akaacha kujiingiza katika mambo hayo.
Kutokana na idea ya mtu mwenyewe jinsi anavyofikiria na huo msongo wa mawazo yani sijui, yani tuseme kama inategemeana.
Anayekuwa mhalifu ni mhalifu tu.
Kwamba hata uwe na msongo wa mawazo usiwe na msongo wa mawazo, kama mhalifu ni mhalifu, na kama sio mhalifu huwezi kufanya vitu vya utofauti.
Japo umenishtukiza. Haya basi na wewe rudi.
Nakupeleka YouTube, andika Minibuzz Tanzania, perusi kipindi yetu hapo. Tazama vipindi yote hapo. Kwa raha zako unajiwajia tu, unatazama jasa mpaka mwisho. Tazama tu, hamna mtu atauliza.
Tupo Instagram, tupo YouTube, tupo Facebook.
Yo. Kote tena ukienda Instagram unaandika Minibuzz TZ tu. Unaandika tu pale, unatoa hoja yako. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.